Tulimwage.
Tukukaribishe tena basi mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV, na leo basi tumeweza kukuandalia short history kuhusiana na star ambaye anakuja vizuri kabisa katika kiwanda cha Bongo Movie, na mara zote amekuwa akiendelea kutake attention na kutengeneza headlines kupitia mitandao ya kijamii, na si mwingine bali ni Aunty Ezekiel, ambako sasa jina hili hapa la Aunty Ezekiel sio geni kabisa kwa wadau mbalimbali wa burudani hapa nchini, ambaye sasa star huyu hapa ana jina kubwa sana kupitia sanaa yake ya uigizaji wa filamu aliyoanzia miaka 6 iliyopita. Japokuwa kwa sasa ni star ambaye ameweza kupitia mambo mengi magumu katika familia yake ya maisha mpaka kufikia hapo alipofikia sasa. Ambako Aunty Ezekiel alizaliwa mwaka 1988 mkoani Dar es Salaam, ambako baba yake alijulikana kama Ezekiel Grayson Jujuman, ambaye alikuwa ni mchezaji hodari sana wa timu ya Simba Sports Club. Aliweza kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Bunge mwaka 1993 hadi mwaka 1998. Alienda basi kumaliza darasa la 7 katika shule ya msingi Chanzige iliyopo Kisarawe mkoani Pwani. Lakini vipi basi maisha yake mara baada tu ya kumaliza elimu ya msingi, ambako Aunty Ezekiel anasema hivi: kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu mno, kwa maana nilipoweza kumaliza shule tu alijitokeza mwanaume alitaka kunioa, kitu ambacho mimi sikukipenda kabisa, lakini baba yangu alitaka hivyo kwa vile uwezo wa kunisomesha hakuwa nao na maisha yalikuwa ni magumu sana. Mara baada tu kuona mambo ya mimi kuolewa na pamba moto sana, na yule mwanaume akazidi kuihudumia familia yangu, nikaona basi nikichelewa nitabebwa kimzobe mzobe. Hivyo basi nikaamua kutoroka alfajiri, mpaka natoroka sikujua naelekea wapi. Mara baada tu kutoroka asubuhi ile nilifika Ukonga, sehemu moja inaitwa Mizizini, nikagonga nyumba moja na mtu, nyumba moja ya mtu, na nikamwambia kwamba natafuta kazi, lakini bila kuchelewa yule dada akaniambia hata yeye alikuwa anatafuta msichana. Hivyo basi nikaanza kufanya kazi, nikawa namlea mtoto wangu, nikawa basi namlea mtoto pamoja na kufanya kazi zote za ndani, huku nyumbani kwetu wakiwa wananitafuta bila mafanikio. Mara baada tu ya kufanya kazi kwa muda wa miezi mitatu, niliamua kumpigia simu baba yangu, ambako alipoweza kusikia sauti yangu aliweza basi kufarijika sana na kuniambia basi niweze kurudi nyumbani na wala hawataniozesha tena. Hivyo basi nikaamua kumuaga basi mwajiri wangu na kumwambia kwamba anarudi nyumbani kwetu. Niliporudi nyumbani bado nikamkuta yule mchumba, lakini nikamwambia kama anataka anioe anisubiri hadi niweze kusoma kwanza. Hivyo nikaenda Iringa katika shule ya sekondari Kawawa, nikaanza kidato cha kwanza mpaka cha pili, nikarudi Dar es Salaam na kumaliza katika shule ya sekondari Makongo mwaka 2004. Mara baada tu kumaliza sekondari nilijiunga na mambo ya kompyuta pale Amana, lakini baadaye nikaamua kushiriki katika masuala zima ya urembo, ambako niliibuka Miss Mwanza mwaka 2006 na kuingia katika shindano la kumsaka mrembo wa Tanzania, lakini sikufanya vizuri, na hapo ndipo nilipoamua kuingia katika sanaa ya uigizaji wa filamu, na filamu yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Miss Bongo iliyokuwa ya mwalimu ya William Mtitu. Nilipofika mwaka 2007 nilifunga ndoa ya bomani na mfanyabiashara maarufu Jack Pemba, ambako yule mchumba aliyekuwa akinisubiri mwanzoni alikuwa ameshaweza kukata tamaa na kuendelea na maisha yake. Lakini hivyo basi niliishi na Jack Pemba kama mke na mume, ambako aliweza kunisaidia katika maisha yangu ya sanaa. Lakini baadaye alinizuia kwani alikuwa hapendi kabisa nitoke nyumbani, na baada ya muda nilipata ujauzito wake. Kitendo hicho basi kiliweza kumfurahisha sana na kunizawadia vito vya dhahabu vyenye uzito wa kilo 1, lakini ilipofika miezi 7 nilijifungua mtoto akafariki. Ndoa ilikuwa ni nzuri sana kwani nilikuwa napata kila kitu nilichokuwa nakitaka na kutembelea gari za kifahari, lakini kilichonishinda katika ndoa hiyo ni kipigo kikali nilichokuwa nikikipata. Hadi kuna siku alinipiga na mashuka meupe yakawa basi kama vile yameweza kupakwa rangi nyekundu. Hivyo basi bibi yangu alikuja kunichukua na kuondoka moja kwa moja. Mara baada hapo tu ya kuweza kuondoka kwa Jack, nikaanza kupigania maisha yangu na kuingia katika mahusiano na mtu mwingine, na nikaanza kuingia Katika kucheza filamu ambako sasa jina langu likazidi kukua kadri ya siku, ambako niliweza kuendesha maisha yangu na kila siku mpaka nilipokutana na mume wangu ambaye sasa alikuwa anafahamika kwa jina la Sunday Jimoti ambaye aliweza kunioa. Lakini unajua basi kazi yangu kubwa mimi ilikuwa ni uigizaji, na hapa Tanzania ndio kila kitu. So nikasema nikikaa Dubai muda wote ni lazima kipaji changu kitapotea. Hivyo basi nikawa nafanya kazi zangu hivyo basi nafanya kazi zangu kwa kuitengeneza filamu kama tatu, kisha nikawa narudi Dubai kukaa na mume wangu, lakini mwisho siku nikaweza kuachana naye. Siku zote na mara baada tu ya masiku kwenda nilipata mtoto wa kike ambaye alikuwa akiitwa Cookie, ambaye niliweza kuzaa na Moses Iyobo. Niliweza kuachana na Moses, lakini sasa hivi nipo katika mapenzi ya dhati na Kusa, na tulipata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Norman. Mimi pamoja na baba yangu tunampenda sana na tunaipenda sana familia yetu. Mimi pamoja na baba wa mtoto wangu tunapendana sana na tunalea familia yetu kwa upendo. So tunaweza kuona basi hata Ezekiel kabla basi ya kuweza kuwa star ama kuweza kuwa maarufu na kuweza kulipata hili jina ambalo yuko nalo sasa hivi, tumeweza kuona ameweza kupitia changamoto nyingi sana, katika changamoto za kazi, katika changamoto za kifamilia, changamoto za mahusiano na vitu kama hivyo. So yeye kama yeye aliweza basi kuconcentrate katika suala zima la kuweza kufikia vile vitu ambavyo yeye alikuwa anavitaka. Tumeweza kumuona basi Aunty Ezekiel akiweza basi kuperform vizuri sana katika baadhi ya movie ambazo ameweza kuzifanya tangu enzi hizo. Hapo tukiangalia kipindi hicho basi anafanya movie na marehemu Steven Kanumba, kwamba alikuwa akifanya poa sana katika suala zima la uigizaji, na hata sasa hivi Aunty Ezekiel amekuwa ni star ama ni miongoni mwa wale wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia nzima ya Bongo Movie, na amekuwa akiendelea kufanya makubwa zaidi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, ingawa sasa hivi basi hatujaweza kumuona kwa muda fulani hivi, lakini all in all tunafahamu kwamba Aunty Ezekiel amekuwa akiendelea kufanya poa sana katika suala zima la Bongo Movie. Amekuwa akiendelea basi kufanya mashabiki zake waendelee kumtamani, waendelee kumisi ili aweze basi kurejea katika suala zima la tasnia ya Bongo Movie. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never.